الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد. Ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi wa Al-Muharram mwaka 1446 min al-hijrati an-nabawiyya, ni siku ya mwanzo ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tuendelee kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kutupa fursa ya kuona mwaka mwingine wa Kiislamu, lakini iwe ni fursa tutakayoitumia kama fursa katika maisha yetu. Muislam kila anapoongezewa siku katika umri wake, basi atambue ameongezewa fursa ya kutumia kwenye kheri siku hiyo aliyoongezewa. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat fihi shamsuhu wa lam yazdad fihi khairi, sijawahi kujutia zaidi kushinda ninavyoijutia siku ambayo jua lake limezama, jua la siku hiyo limezama, bimaana siku imeisha na sijaongeza chochote katika kheri. Kwa hiyo kila siku yako mpya Muislam, jitathmini, umeongeza nini katika kheri, wapi umeteleza ili utubie kwa Allah Azza wa Jalla, na wapi umefanya vizuri ili uongeze jitihada katika kheri hizo ambazo umezifanya. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu asitamani kufa kwa sababu ya matatizo yaliyomgubika. Kwa nini? Akasema kwa sababu kila unapoendelea kuishi ni moja kati ya mawili, huenda uliwahi kufanya madhambi, kadiri unavyoendelea kuishi unapata fursa ya kufanya tauba, lakini huenda kuna kheri hujawahi kuifanya. Allah anapokupa fursa ya kuendelea kuishi, umepewa fursa ya kuifanya kheri iliyokupita. Waliwahi kufariki watu wawili zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja amekufa shahidi fi sabilillah, na mwingine akafa baada ya mwaka mmoja tangu kifo cha mwenzake. Kuna mtu mwingine akawaota hawa wawili, aliyekufa mwanzo ambaye amekufa shahidi fi sabilillah, na yule aliyekufa baada ya mwaka ambaye alikufa kifo cha kawaida. Mtu akawaota wawili wote hawa kwenye ndoto. Cha ajabu akamuona huyu aliyekufa baada ya mwaka yuko daraja ya juu zaidi kuliko yule aliyekufa shahidi. Akastaajabu, anajua fadla na manzili ya shahidi ni ya juu sana mbele ya Allah azza wa jalla. Akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hili limetokeaje ya Rasulullah? Kwa nini huyu aliyekufa kifo cha kawaida daraja yake nimeona ni ya juu kuliko aliyekufa shahidi? Akasema alayhi salatu wassalam, naam, lazima huyu aliyekufa baada ya mwaka awe yuko mbali zaidi kuliko yule aliyekufa mwaka nyuma. Kwa nini? Kwa sababu huyu amepata fursa ya kuswali, amepata fursa ya kumtaja Allah, lakini pia amepata fursa ya kufunga Mwezi wa Ramadhan, ndani ya mwaka ambao mwenzake alikuwa ameshatangulia mbele ya haki. Haya yote nayasema katika namna ya kukumbushana fursa ya uhai ambayo tumezawadiwa na Allah Azza wa Jalla. Ndio maana iangalie sana dua yako kwa kuitafakari kila unapoamka, katika dua ambazo zimekuwa za kawaida sana, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Unamhimidi na unamshukuru Allah Azza wa Jalla aliyekupa fursa ya uhai. Kwa nini? Kwa sababu uhai ni fursa. Tutumie vizuri fursa hii. Ndugu zangu katika iman, lengo hasa la kuzungumza ndani ya muda mfupi kama ninavyotaraji wakati huu ni kuzungumza kuhusiana na janga ambalo linatukabili katika mji huu, na naweza kuliita janga au mnaweza kutumia msamiati mwingine wowote unaoonyesha kuwa ni balaa. Mwanzoni tulikuwa tunazungumza katika hali ya kawaida, kupeana elimu, kupeana tahadhari, lakini hivi sasa tunazungumza uhalisia ambao tunauishi. Ni janga la ushia, ni afa la ushia. Kundi la kishia ni katika makundi yaliyopotea kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa maneno ya masahaba radhi za Allah ziwaendee, kwa mujibu ya maneno ya wanazuoni wakubwa wanaotegemewa katika Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Umma wangu huu utagawanyika mpaka yatimie makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Bimaana yote hayo yamepotea 72 takriban, isipokuwa kundi moja ndilo ambalo litakuwa liko sawa. Akaulizwa alayhi salatu wassalam, ni kundi gani hilo? Akasema, hum man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Kundi litakalo salimika yauma alqiyama ni kundi ambalo litakuwa na msimamo nilionao mimi pamoja na masahaba zangu. Hawa wanaitwa ahlus sunnati wal jamaa, wanafuata miongozo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia ambao ni as-sahabatul kiram. Sasa mashia hawamo kabisa kwenye kundi hili na hawana sifa hata moja, bali sifa zao zote zinaonyesha kupingana na kundi hili. Allah azza wa jalla amewagawa Waislamu katika makundi matatu. Kama humo kwenye kundi lolote kati ya haya matatu, wewe humo kwenye Uislamu. Kundi la kwanza almuhajirun, masahaba waliohama kutoka Makka kwenda Madina. Sisi tumo? Hatumo sisi. Sisi sio katika muhajirun. Tayib. Kundi la pili al-ansar, masahaba wenyeji wa Madina waliowapokea wenzao waliohamia Madina kutoka Makka. Sisi katika maansar? Hapana. Limebaki kundi moja. Ukichomoka hilo kundi la tatu, wewe humo katika Uislamu. Kundi la tatu ni Waislamu waliokuja baada ya haya makundi mawili, na hili kundi ni endelevu mpaka siku ya Kiyama, isipokuwa Allah amewataja kwa sifa kuu. Ukiwa na sifa hiyo, umo kwenye hili kundi la tatu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Baada ya Allah kutaja almuhajirun na alansar, akataja hili kundi la tatu la Waislamu. Sifa yao kubwa ni ipi? Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, baada almuhajirin wal ansar. Yaquluna, wanasema katika sifa zao, wanasema hivi: rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah, tusamehe sisi madhambi yetu na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Na miongoni mwa ndugu zao ni almuhajiruna wal ansar, yani wanawaombea maghfira, wanawaombea radhi, wanawaombea rahma.
Masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mashia wao wanawatusi, wanawalaani, wanawatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wamekosa hii sifa. Na nafikiri tumeelezwa mara kadhaa kwa itikadi ya mashia, masahaba wote walirtadi isipokuwa wachache, hawatimii hata 10, waliobaki kuwa ni Waislamu. Na katika maadui zao wakubwa ni Abu Bakar na Umar, wanawaita masanamu, na wanadua yao wenyewe wanaomba kwamba ewe Allah, yalaani masanamu mawili ya Kiquraish, wakikusudia Abu Bakar na Umar, sheikha as-sahaba. Na hawa ndio mashekhe wa masahaba. Kila zama zina mashekhe zake. Mashekhe wa masahaba ni Abu Bakar na Umar. Mashekhe wa wanazuoni wa hadithi ni al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Mashia wanamlaani bi Aisha, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mama wa waumini. Sasa hii sifa ya kundi la tatu la Waislamu hawana hawa mabwana. Sifa yao hilo kundi la tatu ni ipi? Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usiweke katika nyoyo zetu vifundo, chuki, hasira dhidi ya wale waliokuamini wewe Allah. Allah azza wa jalla kwenye aya ya mwisho katika suratul Fath, Muhammadur Rasulullah, anamzungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha anawazungumzia masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Al-Imam Malik alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kila anayechukizwa na masahaba ni ishara kwamba huyo ana ukafiri, sababu Allah ametaja sifa za masahaba ndani ya Taurat na ndani ya Injil, akasema liyaghidha bihimul kuffar, ili makafiri waingie chuki wanaowachukia masahaba, jinsi walivyoelezwa vizuri ndani ya Qur'an, ndani ya Taurat na ndani ya Injil. Kwa hiyo kila anayemchukia sahaba yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaingia kwenye kundi hili la makafiri. Mwanazuoni mmoja aliwahi kuulizwa, ayuhuma afdal, Muawiyatu ibn Abi Sufyan am Umar ibn Abdul Aziz? Katika masahaba wanaochukiwa na Mashia ni Muawiya ibn Abi Sufyan, anachukiwa sana na Mashia. Kwa nini wanamchukia Mashia? Kwa nini wanamchukia Muawiya? Tutakuja kuona huko mbeleni. Anaulizwa mwanazuoni huyu, kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz nani bora? Tukumbuke kwamba Muawiya ibn Abi Sufyan ni sahaba katika masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa katika waandishi wa wahi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali ni mjomba wa waumini kama wanavyoeleza wanazuoni, kwa sababu dada yake ni mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Dada yake Muawiya ni mke wa Mtume, na wake wa Mtume ni nani zetu? Mama zetu. Kwa hiyo ndugu zao watakuwa wajomba zetu kama tunaipanga nasaba hivyo. Kwa hiyo Muawiya ibn Abi Sufyan ni khalul mu'minin, kama ambavyo dada yake mke wa Mtume ni ummul mu'minin. Tofauti na Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz si katika masahaba, ni katika tabi'in. Yule sahaba akajibu, yule mwanazuoni akajibu kwa kukemea kwamba mnataka nilinganishe kati ya Umar ibn Abdul Aziz na Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan ni mtu ambaye Mtume alikuwa akisema sami Allahu liman hamida, yeye nyuma yake anasema rabbana walakal hamd. Daraja yake ni ya juu, nafasi yake ni ya juu. Siko katika kuzungumza Namna gani mashia wanawasema masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hilo inawezekana limesemwa sana, hawasemi vizuri, wanawasema vibaya, wanawalaani, wanawachukia. Na mtu anaingia kwenye ushia hasa kwa maana ya ushia, katika shahada yao ni lazima walaani baadhi ya masahaba akiwemo Abu Bakar na Umar, ili aingie kwenye ushia. Anashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna aliyan waliya Allah, ashhadu anna Aba Bakr wa Umar fi an-nar. Shahada nne sijui tano. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Muhammad ni mtume wa Allah, Ali ni kipenzi cha Allah, Abu Bakar na Umar motoni wabishe, ili tuwaonyeshe kwenye vitabu vyao na mashekhe zao almuammamun. Qasdi min hadha, lengo langu katika hili ni kuonyesha upotevu wa hawa watu kwa ujumla. Lakini zaidi ya hapo ni vyema pia tukagusa nukta moja moja, na muhimu pia kuashiria baadhi ya vitabu vyao wanavyovitegemea ambavyo naamini kwa Kigombe hawavijui na inawezekana hawajawahi kuviona, na sijui kama wanavyo vitabu rejea vya itikadi za Kishia, sidhani kama wanavyo. Kwa hiyo wanaweza kapinga, hizo sio itikadi zetu, sisi hatuko hivyo, kwa sababu hawajui maskini, na huenda wakapewa udhuru kwa kutokujua kwao na ujinga wao. Lakini wakachambue wakasome itikadi za Mashia, na Mashia katika itikadi zao kubwa ni uongo, inaitwa takia hii, yaani kukudhihirishia tofauti na kile anachoamini na kuitakidi. Wanayo itikadi hii. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza jambo ukamwambia jambo akasema hiyo sio itikadi yetu, kwa sababu katika itikadi yao ni pamoja na kudanganya, ni katika itikadi yao. Lakini tunaamini hawa humu mwetu inawezekana kinachowasumbua ni ule ubavu mdogo wa kupitia vitabu vyao na kurejea vitabu vyao. Lakini lao wangelikuwa wanavisoma, wallahi wangestaajabu. Katika maneno ya Mashia ambayo yalinifanya nistaajabu na kujiuliza kwa nini watu wanakuwa Mashia. Mnajua Mashia bana wanaitakidi kwamba mtu mweusi haingii peponi, wallahi ndio itikadi ya Mashia. Wanaamini kwamba mtu mweusi haingii. Hawa kwetu Kigombe wapo weupe. Make mweusi kishia pepo haikuhusu kabisa yani. Wewe kubali, kataa, na ukihitaji maandiko tutakuonyesha.
Atakwenda mmoja tu
Yamkini. Ndio maana Mashia hata wao wenyewe kuna Shia weusi na Shia weupe hata kwenye ibada zao. Sijajua kwa hapa kwetu idadi ya weupe na weusi ikoje, lakini kwenye miji mikubwa, nenda hapo Arusha, kuna Shia golo, Shia Bilali, yani Shia weusi wana msikiti wao kujitegemea, alafu kuna Shia weupe wana msikiti wao. Mweupe haswali kwa weusi na mweusi haruhusiwi kuswali kwa weupe. Dini gani hii? Wakati Mtume anasema la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li abyad ala al-aswad, annasu kulluhum min adam wa adam min turab. Mweusi au mweupe hajawahi kuwa bora kuliko mweusi, Mwarabu hajawahi kuwa bora kuliko Mwejemi. Watu wote wanatokana na Adam, na Adam kaumbwa kutokana na udongo. Khalas, inna akramakum inda Allahi atqakum. Lakini hawa jamaa zetu wana huo utaratibu. Inawezekana hapa haupo, labda kwa aina ya wafuasi, au tayari hawa wameshakategoriwa kwamba hawa ni Bilali Golo, Black Bilali Shia, yani Black Shia. Inawezekana tayari wameshaingia kwenye kundi hilo. Sasa ipo dini ya sampuli hii, ushaambiwa wewe mweusi huingii peponi, wataka nini huko? Tuje tuangalie asili ya hawa Mashia, sababu asili ya kitu inasaidia pia kukitambua kitu chenyewe kwa undani. Ahlu Sunna wal Jamaa asili yao ni da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi Wasallam, na jina lao pia limetoka huko, hum man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Jiulize hili jina la Shia limetokea wapi? Sababu miongoni mwa vitu vinavyosaidia kujua kundi fulani liko sawa au limepotea ni jina la kundi lenyewe. Sababu kwenye jina ndiyo kwenye historia jamani, eh? Kwenye jina ndiyo kwenye historia. Angalia leo tuna mfano maibadhi. Kwa nini wameitwa maibadhi? Tuna makadiani Ahmadia, kwa nini wameitwa hivyo? Tuna mashia, kwa nini wameitwa hivyo? Kuna ahlu sunna wal jamaa, kwa nini wameitwa hivyo? Tumeona ahlu sunna wal jamaa wanafuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa uelewa wa masahaba waliotangulia, kwa uelewa wa wema waliotangulia, ikiwa nambari 1 ni masahaba. Na hili jina limetoka kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa hili jina ashia limetokea wapi hili? Kuna haja ya kujiuliza hili jina, chanzo chake, chimbuko lake, asili yake. Na kila kundi linaloitwa jina fulani, hebu ulizie ilikuwaje mkaitwa hivi. Ibadhia, ibadhi wale wengine wanaita ibadhi, ni ibadh bilhamza, al-ibad, al-ibadhiya. Jina hili linarudi kwa mfuasi wao ambaye ni Abdullah ibn Ibad, aliyekuwa na ukhawarij, khawariji. Chimbuko lao liko huko. Ndio maana nao wana baadhi ya itikadi za kikhawarij mashia, yani maibadh. Qadiani au Ahmadiyya, jina hili wamelitoa wapi? Linarudi kwenye asili ya muasisi wao Ahmad Mirza Ghulam Al-Qadiani. Ndio maana wanaitwa Ahmadiyya au Qadiania, ambaye huyu kiongozi wao kuna kipindi waliitakidi kuwa ni mtume, baadaye wakampandisha cheo wakaitakidi kuwa ni Mungu. Ahmadiyya hao, si mkawaona nao ni wazuri, hamna kitu. Kwa hiyo Shia, hii Shia imetoka wapi? Ni vyema tungewasikiliza mashia wenyewe wakatoa maelezo kwamba ilikuwaje wakaitwa Shia. Sababu Shia kilugha ni kundi, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Shia jamu Shia, kilugha Shia ni kundi. Tayib. Kama kilugha Shia ni kundi, hapa pia tunapata asili ya kundi hili. Lilianza kundi kama kundi tu, na lilianza kama kundi la kisiasa, lakini baadaye likabadilika kuwa ni kundi la kiimani linalobeba itikadi maalum. Muasisi wa kundi hili ni Abdullah ibn Abdullah ibn Saba, ambaye asili yake ni Myahudi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Ndio maana kuna kundi la Mashia linaitwa As-Sabaiya, likiegemezwa kwa Abdullah ibn Saba. Lakini fikra ya Ushia kwa ujumla alikuja nayo huyu bwana Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ambaye alidhihirisha mahaba kwa Ali ibn Abi Talib pamoja na kizazi chake. Wakatengeneza kundi kumpiga vita Uthman ibn Affan mpaka wakamuua, wakamtawalisha na kumpa uongozi Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Na Ali ibn Abi Talib hakuwa anafikiana nao kwenye miozo yao hii na itikadi zao batil, hakuwa anafikiana nao. Kisa cha huyu bwana kikoje? Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ambaye ndiye muasisi wa Ushia, na mashia wenyewe wanathibitisha hili. Nitasoma baadhi ya maneno yao hapa wajue chimbuko lao ni kwenye Uyahudi. Mashia chimbuko lao kwenye Uyahudi. Ndiyo maana kuna mambo kadhaa mashia wanafanana na Mayahudi, lianna al-inaa bima fihi yandah, siku zote chombo humwaga kile kilichomo ndani mwe. Chombo kinapokuwa na maji huwezi kumwaga yakamwagika maziwa, yatamwagika maji tu. Kikiwa na mchanga kitamwaga mchanga, hakiwezi kumwaga sementi. Kwa hiyo tukipata wasaa tutakuja kuona kadhalika baadhi ya mambo ambayo mashia wanafanana copyright na Mayahudi. Hivi mnajua mashia walishawahi kuliiba lile jiwe jeusi wakakaa nalo muda mrefu sana, Al-Hajar al-Aswad. Walishawahi waliliiba lile mashia.
Na walishawahi kuvamia Almasjid an-Nabawi au kuingia pale ili wakachimbe kaburi watoe mwili wa Abubakar na Umar wakaichome, ila kilichowatokea ilikuwa ni funzo. Na wamefanya majaribio kadhaa wa kadhaa hata ya vilipuzi fi baiti llahi alharam na kuumiza na baadhi ya mahujaji kupoteza maisha mashia. Sasa mtu anapokuwa Shia, yani kuna kitu kidogo cha kuangalia, inakuwaje kuwaje? Ala kuli, turudi kwenye asili yao. Tumesema asili yao ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Jina lake maarufu huyu anaitwa Ibn Sauda. Alianzisha kampeni hii ya kumpiga vita Uthman ibn Affan, na baadhi ya Waislamu wenye imani dhaifu wasiojua dini yao vya kutosha, wanaokaa mbali na miji, wakaghurika na dawa yake. Akatengeneza kikundi ambapo baadaye kadri zama zinavyokwenda ikawa ni kikundi kinachobeba itikadi iliyo tofauti na itikadi ya Kiislamu. Na Mashia kwa ujumla wao wamechukua akida yao kutoka kwenye kundi hili lililoasisiwa na huyu bwana Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Majmu'ul Fatawa mujalladi wa 28 ukurasa wa 483, anasema waqad dhakara ahlul ilmi anna mabda ar-rafdhi ay at-tashayyu' kana min az-zindiq Abdullah ibn Saba. Na wameeleza wanazuoni kwamba chimbuko la ushia ni kutoka kwa huyu mzandiki ambaye ni Abdullah ibn Saba. Zandiki kama mnafiki, mtu asiyekuwa na dini. Fa innahu adhhara al-islama wa abtana al-yahudiyya, huyu mtu alidhihirisha Uislamu lakini akaficha Uyahudi katika moyo wake. Watalaba an yufsida al-islama kama faala Bolis an-Nasrani, na lengo lake ikawa ni kuuchafua Uislamu kama alivyofanya Paulo kwenye Ukristo, alladhi kana yahudiyan fi ifsadi dini an-nasara, ambaye asili yake alikuwa ni Myahudi lakini akajipenyeza kwenye Ukristo ili auchafue. Wanamuita Paulo mbatizaji au kitu kama hivyo. Asili yake alikuwa Myahudi huyu, akaingia kwenye Ukristo akauchafua, na anatajika nafikiri kushinda mtu yoyote kwenye Ukristo. Kwa hiyo Abdullah ibn Saba naye aliingia kwenye Uislamu ili auchafue Uislamu, na kauchafua kupitia Mashia. Sehemu nyingine akasema Sheikhul Islam kwenye kitabu chake hicho hicho Majmu'ul Fatawa, wa aslu ar-rafdhi min al-munafiqin, na asili ya ushia ni kutoka kwa wanafiq az-zanadiqa. Fa innahu ibtada Ibn Saba az-Zindiq wa adhhara al-ghuluwa fi Ali, kwani hakika fa innahu ibtada'ahu Ibn Saba az-Zindiq, aliyouzusha huu Shia ni Ibn Saba ambaye ni mzandiki. Wa adhhara al-ghuluwa fi Ali, na akadhihirisha zile itikadi za kuchupa mipaka kuhusiana na Ali ibn Abi Talib bida'wati al-imamati wan-nass alayhi, kwa kuja na madai kwamba Ali ibn Abi Talib pekee ndiye anayestahiki uongozi. Wadaa al-ismata lahu, na akaja na madai kwamba Ali ibn Abi Talib ni maasum, hawezi kukosea. Walihadha kana mabda'uhu min an-nifaq, na ndio maana chimbuko la unafiki inakuwa au chimbuko la ushia ni unafiki. Wamesema baadhi ya wema waliotangulia, hubbu Abi Bakrin wa Umar iman wa bughdhuhuma nifaqun, kuwapenda Abu Bakar na Umar ndio ukamilifu wa iman na kuwachukia hawa wawili ni unafiki, kama ambavyo mashia wanawachukia hivyo. Hii ni ishara na ni alama ya unafiki. Huyu Abdullah ibn Saba, jinsi tunavyomzungumza, mashia wenyewe wanathibitisha pia uwepo wake na mchango wake kwenye ushia. Mashia wenyewe wanalithibitisha hilo, si vibaya tukanukuu baadhi ya maneno ya viongozi wa kishia wakimwelezea huyu bwana.
Wa kwanza ambaye tunanukuu maneno yake An-Naubakhti, mwanazuoni wa Kishia anaitwa An-Naubakhti, amemzungumzia Abdullah ibn Saba kwenye kitabu chake Firaqu Shia, kitabu kinaitwa Firaqu Shia, ukurasa wa 22. Anasema wahaka jama'atun min ahli al-ilmi min ashabi Ali alayhi salam anna Abdullah ibn Saba kana yahudiyan fa aslama, na wanasimulia baadhi ya wanazuoni katika wafuasi wa Ali kwamba Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi akaslimu, kaslimu kiuongo uongo huyo. Wawala Aliyan alayhi salam, na akawa ni katika vipenzi vya Ali alayhi salam. Wa kana yaqulu wa huwa ala yahudiyatihi fi Yusha ibn Nun baada Musa alayhi salam bihadhihi almaqala, na alikuwa anasema akiwa bado ni Myahudi kuhusiana na Yusha ibn Nun kijana wa Musa alayhi salam, mfano wa yale ambayo alikuwa anayasema kwa Ali ibn Abi Talib baada ya kuslimu. Yani alikuwa anasema Ali ndio anayestahiki uongozi, hakuna kiongozi mwingine yoyote anayetakiwa kuchukua nafasi baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuondoka. Kwa hiyo ala kulli, An-Naubakhti anathibitisha kwamba Abdullah ibn Saba wanamtambua, pamoja na kuwa alichokosea anaona kuwa alislimu, lakini Uislamu wake ulikuwa ni Uislamu wa uongo kama alivyoeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala. Sheikhul Islam anasema fa innahu adhhara al-islama wa abtana al-yahudiyya. Huyu Abdullah ibn Saba aliwatapeli tu watu, alidhihirisha Uislamu lakini moyoni mwake ilikuwa ni Uyahudi, na hili linadhihirika kupitia matendo aliyokuwa anayafanya. Taib, katika wanazuoni wengine wa Kishia waliothibitisha uwepo wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi kwenye kitabu cha Sharhu Nahji al-Balagha mujalladi wa 10 ukurasa wa 5, kitabu maarufu kwa Mashia hiki, kuna maneno yanasomeka hivi: wa awwalu man jahara bilghuluwi fi ayamihi, yani ayami Ali, na wa kwanza kudhihirisha ile itikadi ya kuchupa mipaka zama za Ali ni Abdullah ibn Saba, ni huyu Abdullah ibn Saba. Faqama ilayhi wa huwa yakhutubu, aliwahi kusimama siku moja Abdullah ibn Saba al-Yahudi akiwa Ali ibn Abi Talib anatoa khutba. Faqala lahu, akamwambia anta anta, yani wewe ni wewe. Akawa anayarudia haya maneno, anta anta, wewe ni wewe. Ali ibn Abi Talib akamwambia wailak man ana, wewe ni wewe, mimi ni nani? Yani unakusudia kusema nini? Alichosema Abdullah ibn Saba, faqala anta Allah, wewe ni Allah. Anamwambia Ali ibn Abi Talib, wewe ni Allah. Ali ibn Abi Talib akatoa amri kwamba huyu ashikiliwe, aadhibiwe pamoja na wale waliopo nyuma yake. Alikuwa katika ghulatu Shia. Lakini haya yanaonyesha kwamba mashia wenyewe viongozi wakubwa wanatambua uasisi wa kundi la mashia kupitia mgongo wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Katika viongozi wao au na wasomi wao wengine waliothibitisha uwepo wa mtu huyu ni Ni'matullah al-Jazairi, imamu wa mashia huyu, kwenye kitabu chake Al-Anwaru an-Ni'maniya au Al-Anwaru an-Na'maniya, mujalladi wa pili ukurasa wa 234, anasema hivi: innahu kana yahudiyan, yani Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi, fa aslama wa kana fil yahudiyya yaqulu fi Yusha ibn Nun wa fi Musa mithla ma qala fi Ali, na kwenye Uyahudi alikuwa anamtukuza Yusha ibn Nun na Musa alayhi salam kama vile alivyokuwa anamtukuza Ali ibn Abi Talib kwenye Uislamu. Kwa hiyo hizi nukuu kutoka kwa wanazuoni wakubwa wa Kishia zinathibitisha kwamba Abdullah ibn Saba al-Yahudi wanamtambua na wanatambua mchango wake kwenye Ushia. Hii dini ambayo muasisi wake ni mtu huyu, mnahisi hii dini jamani itakuwa na kheri kweli? Muasisi wake ni huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi, Myahudi kabisa. Kama wanabisha nukuu hizi tumezieleza, Na vitabu tumevitaja, Sharhu Nahji al-Balagha, Al-Anwaru An-Nu'maniya, Firaqu Shia. Warudi kwenye hivi vitabu watayakuta haya maneno na watajua chimbuko lao ni wapi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Ndugu zangu, Mashia hawa tumeachana nao kwenye vitu vingi sana. Miongoni mwa vile tulivyoachana nao ni itikadi yao batil kuhusiana na kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Inawezekana sasa hivi hapa wanachuo na watoto wetu tunawapeleka wakasome, lakini hebu Muislamu tambua itikadi ya Mashia ni ipi kwenye Qur'an na itikadi yako wewe ni ipi, alafu ufanye maamuzi unampeleka mwanao akafundishwe Qur'ani ipi. Hii Qur'ani tunayoiamini sisi yenye juzuu 30, sura 114. Ya kwanza ni suratul Fatiha, ya mwisho suratul Nas. Kwa Mashia hii Qur'ani haijakamilika, bali hii iliyopo ni kama theluthi tu, theluthi mbili hazipo. Na wao wanatumia hii Qur'ani kwa dharura. Zile sura zilizobakia ambazo wanaamini baadhi ya masahaba walizificha, waliziondoa, wanasema Qur'ani kamili ilikuwepo kwa Ali ibn Abi Talib, ikaendelea kurithiwa na maimamu wao wale 12 mpaka imamu wao wa mwisho yule Al-Mahdi al-Muntadhar. Wanasema huyo ndio aliyepotea na msaafu uliokamilika, na siku atakapokuja atakuja na msaafu uliokamilika, wataacha kutumia msaafu huu. Kwa hiyo huu wanatumia kwa dharura tu, lakini kwa itikadi yao hii Qur'ani haiko sawa kabisa. Na kwa haraka haraka tutaona baadhi ya maeneo ambayo wanaikosoa Qur'an na kuitia dosari hii Qur'an. Ashia al-Ithna Ashariya ambao ndio hao wanaitwa Ar-Rafidha. Ashia al-Ithna Ashariya wanaitwa Al-Imamia na majina mengine kadha wa kadha, wana majina kadhaa, lakini sisi kwetu tukisema Ashia, Shia tunawakusudia ni al-Ithna Ashariya, na nafikiri ndio waliopo hapa mjini, wale wanaoamini kwamba uongozi ulikuwa unahusu familia na kizazi cha Ali ibn Abi Talib na maimamu 12 nyuma yake, yani Ali yeye wa kwanza, wanakuja wengine 11, na wanaamini hawa 12 wote ni maasumun, wamehifadhiwa na Allah, hawakuwa na sifa ya kukosea hata kidogo. Na hilo lilikuwa ni kwa Mtume alayhi salatu wassalam peke yake, lakini wengine waliobaki tunakosea. Kuhusiana na Qur'an, kama tulivyoeleza, Mashia wanaitakidi kwamba hii Qur'an tunayotumia hivi sasa imefanyika tahrif na taghyir, imechezewa chezewa, imeharibiwa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaamini masahaba wamefuta baadhi ya sura, wamefuta baadhi ya aya zinazozungumzia fadhila za Ahlul Bait, wanaitakidi hivyo Mashia. Na pia masahaba wamefuta aya zinazozungumzia ubaya wa masahaba, wanaamini hivyo Mashia. Na kwa mujibu wa imani yao, kama tulivyoeleza, hii Qur'ani iliyobaki ni theluthi moja, ni sehemu moja kati ya sehemu tatu za Qur'ani, ni kidogo hii. Kwa hiyo Qur'ani ya Mashia ikitimia inawezekana ikawa juzuu kama 90 hivi. Maana hivi sasa na juzuu 30, ikitimia ya Mashia itakuwa kama juzuu 90. Huo msaafu si mchezo. Iliyobaki iko wapi? Iko kwa imamu wao waliopotea Muhammad ibn Hasan al-Askari ambaye wanamuita al-Mahdiyu al-Muntadhar. Na hii kauli kwamba Qur'ani imechezewa, kauli hii ya Mashia kuwa Qur'ani imechezewa Ni kauli walioafikiana na wanazuoni wa Kishia waliotangulia, ajma'u ala anna alqur'ana muharraf. Wanazuoni wa Kishia waliotangulia wameafikiana kwamba hii Qur'ani imechezewa na masahaba ili wabakishe kile ambacho kinawalinda, kile kinachowasema vibaya wamekitoa. Katika wanazuoni wa Kishia waliosema Qur'ani imechezewa, Muhammad ibn Hasan As-Saffar. Muhammad ibn Hasan As-Saffar, tunawataja hawa wanazuoni wa Kishia. Ameweka mlango kwenye kitabu chake Basairu Darajat, kitabu kinaitwa Basairu Darajat. Ameweka mlango unasema, babu fil aimma anna indahum jami'u alquran alladhi unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mlango unaoeleza kwamba maimamu ndio wenye Qur'ani yote iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha akataja baadhi ya nukuu chini ya mlango huu zinazoonyesha kuwa Qur'ani imechezewa, imepunguzwa na masahaba. Akataja maneno ya Abu Jaafar kuwa amesema, ma yastati'u ahadun an yadda'i annahu jama'a alqur'ana ghairu alawsiya ay ghairu alaimma, hakuna yoyote anayeweza kuthibitisha kwamba anayo Qur'ani yote isipokuwa viongozi wa Mashia. Na madamu wa mwisho kapotea, kapotea nayo, atakuja baadaye atakapodhihiri kwa mujibu wa itikadi yao ambayo pia ni itikadi batil. Kitabu Basairu Darajat, Muhammad ibn al-Hasan as-Saffar ndiyo mtunzi. Mlango babu fil aimma anna indahum jami'u al-Quran alladhi unzila ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwingine katika wanazuoni wa Kishia wanaoamini kuwa Qur'ani imechezewa ni Abu Nasr Muhammad ibn Mas'ud almaarufu bil Ayyashi. Ametaja riwaya nyingi kwenye vitabu vyake zinazoonyesha kuwa Qur'ani hii imepindishwa, na ana kitabu cha tafsiri huyu ametaja nukuu nyingi ndani ya kitabu chake hicho cha tafsiri zinazoonyesha kwamba Qur'ani hii jamani imechezewa, haipo kama ilivyotakiwa kuwa. Mtu anaweza kurudi kwenye kitabu chake cha tafsiri, huyu bwana ambaye anaitwa Abu Nasr Muhammad ibn Mas'ud almaruf al-Ayyash. Kwa hiyo unaangalia tafsiru al-Ayyashi utakutana na hizo nukuu hapa, amezitaja nyingi. Katika wanazuoni wao Ali ibn Ibrahim al-Qummi, huyu ni katika wanazuoni wakubwa wa Kishia walioeleza wazi kwamba Qur'ani hii sio. Huyu naye na kitabu chake cha tafsiri kinaitwa Tafsiri al-Qummi. Ameeleza hayo pia kuwa Qur'ani imechezewa, imepunguzwa. Mtu akitaka anaweza kurejea kwenye kitabu hicho. Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini katika wanazuoni wakubwa wa Kishia pia, kitabu chake Al-Kafi maarufu. Al-Kafi hiki ni kitabu kikubwa sana kwa Mashia. Ameeleza pia kwamba Qur'ani ina tahrif. Hii inapingana kabisa na maneno ya Allah azza wa jalla, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ameeleza kwamba Qur'ani yeye ndiye mlinzi wa Qur'an. Qur'ani imelindwa fi lawhil mahfudh, Qur'ani imelindwa kwenye almushaf hapa duniani, Qur'ani imelindwa kwenye vichwa vya wale waliohifadhi Qur'ani. Hiyo nyingine imeenda wapi? Na Allah alishindwa kuilinda mpaka watu wakaondoka nayo. Hivi sasa tukawa tumebaki na theluthi. Huku ni kumkosea adabu Allah azza wa jalla kwamba ameshindwa kuilinda Qur'ani aliyoahidi kuwa atailinda. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na kwa maana hiyo sisi ni Waislamu robo robo, theluthi theluthi, sababu tumebaki na Qur'an theluthi. Kwa maana hiyo imani yetu itakuwa haijakamilika, maana zile theluthi mbili hatuzijui, hatuwezi kuziamini. Afatuminuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Sisi tunatakiwa tuamini Qur'ani yote. Kumbe maskini kwa mujibu wa Mashia hii tulionayo sio yote. Sasa sisi ni Waislamu tuliokamilika? Na wakati Allah anateremsha maneno yake, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, hii Qur'ani ilikuwa ndiyo hivi ilivyo au na hizo nyongeza za Mashia? Nasalullah salama. Lakini viongozi wasomi wakubwa hawa wa Kishia wanaamini kuwa Qur'ani imechezewa, imetiwa mikono.
Tayib, miongoni mwa namna wanazoitakidi Shia kuwa Qur'ani imechezewa, wanaitakidi kuwa kuna baadhi ya sura zimefutwa nzima nzima. Wanayo itikadi hiyo kwamba kuna sura ndani ya Qur'an zimefutwa nzima nzima, hazipo. Na wakataja mifano ya baadhi ya sura ambazo ni uongo mtupu. Kwa Mashia kuna sura inaitwa Suratun Nuraini. Sijui hawa Mashia wa Kigombe wanajua hiyo sura inaitwa Suratun Nuraini. Hii sura imetajwa kwenye kitabu Faslul Khitab na Tadhkiratul Laimma, vitabu vya mwanazuoni wa Kishia anaitwa Al-Majlisi, ukurasa wa 19. Suratun Nuraini wanasema hii imefutwa na hao masahaba, haipo, na wakataja maneno ya sura hiyo, na wasomea hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii sura ya Kishia ni kama vile Suratul Fatiha kwao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu aminu bin-nuraini alladhaini anzalnahuma yatluwani alaykum ayati wa yuhadhdhiranikum adhaba yawmin adhim. Nurani ba'dhuhuma min ba'dhin wa ana as-sami'ul alim. Mpaka mwisho. Unajua Qur'ani ni Qur'ani tu. Haya maneno mengine unahisi kabisa kuna mwamba alijifungia chumbani akatunga. Upati kabisa ile ladha ya Qur'an. Inaitwa Suratul Nurain. Na katika sura nyingine maarufu Suratul Wilaya kwa Mashia. Hii ndio wanasema kama alhamdu vile. Suratul Wilaya pia imetajwa hii sura kwenye kitabu Tadhkiratul Laimma cha huyo mwanazuoni Al-Majlisi. Kwa hiyo msikute watoto wenu wanafundishwa hii Qur'ani hii ambayo sio Qur'ani halisi. Nyinyi mnaopeleka watoto wenu wakasome kwa Mashia, fuatilieni jamani. Mwisho wa siku nasema mwanangu kasoma, wacha aswalishe, anakuja kusomea watu vituko hivi. Suratul Wilaya inasomeka hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Naeka tu sauti kwa mbali kama ya Qur'ani ili muone jinsi gani haiendani. Bismillah iko sawa hii, hatuna mushkila na bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabiyyi wal waliyyi alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratin mustaqim. Nabiyyun wa waliyyun ba'dhuhuma min ba'dhin wa ana al-alimul khabir. Innal ladhina yufuna bi'ahdi Allahi lahum jannatun na'im. فالذين إذا تليت عليهم آياتنا كانوا به مكذبين إن لهم في جهنم مقاما عظيما إذا نودي لهم يوم القيامة أين الضالون أين الضالون المكذبون للمرسلين ما خلقهم المرسلون إلا بالحق وما كان الله لينذرهم إلى أجل قريب وسبح بحمد ربك وعلي من الشاهدين. Imeisha hii. Hii inaitwa Suratul Wilaya, wanayo Mashia. Yani hata ukisoma unajua Qur'ani ina sauti yake, unahisi unatiririka. Hii vina vyake vinakataa. Qur'ani sio shairi, sio nathir. Lakini ukisoma unahisi kuna mtiririko fulani. Hapa mtiririko pia unakataa. Yani hata upangiliaji kwamba sasa hivi kinazungumziwa hiki kinafuata hiki ni tofauti na mtiririko wa Qur'an. Hii inaitwa Suratul Wilaya. Sura ya ngapi hiyo tumetaja? Sura ya pili, eh? Suratul Nuraini, Suratul Wilaya. Kuna sura nyingine inaitwa Suratul Khal'i au Al-Khala'i. Wanaisoma hivi: bismillah, hii aya moja takriban. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nasta'inuka wa nuthni alayka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Imeisha sura. Kama dua. Allahumma inna nasta'inuka wa nuthni alayk wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Kama ashasoma zake Suratul Wilaya anaongeza na hii Allahu Akbar, watu wanarukuu. Kuna swala hapo? Hakuna swala. Maana hamna Qur'ani hapo.
Maneno tu wamejipanga wale matapeli, wakatengeneza tengeneza, wakawapa watu kwamba hii ndio Qur'an. Kuna sura nyingine inaitwa Suratul Hafdhi. Hakuna haja niwasomee, nafikiri nitawachosha masikio sasa. Hii ni aina ya kwanza wanaitakidi Mashia kuwa Qur'ani imechezewa kwa kuondoshwa baadhi ya sura nzima nzima, na hilo halipo. Sisi tunaamini Qur'ani imekamilika, hivi ilivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa na ndiyo ukamilifu wake, na hakuna yoyote atakayejaribu kuichezea Qur'an isipokuwa Allah atamdhalilisha, sababu Allah ameahidi kwamba yeye atahifadhi Qur'ani, atailinda Qur'an, na ameilinda fi llahil mahfudh wa fi lmasahif wa fi suduri rijal, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Aina ya pili wanaitakidi Mashia ya uchafuzi wa Qur'ani uliofanywa ni kufuta baadhi ya maneno kwenye baadhi ya aya. Wanaamini waliofanya hivyo ni masahaba, na wanaamini maneno mengi yaliyofutwa yalikuwa yanazungumzia fadhila za Ahlul Baiti, iwe ni Ali au wale maimamu wengine waliokuja baada ya Ali. Wakataja mfano baadhi ya aya ambazo zimefutwa baadhi ya maneno. Kauli Allah azza wa jalla katika suratul Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Tunajua hii aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Imekuja kwenye kitabu Al-Kafi, wanasema hivi: nazala Jibrilu bihadhihi al-aya ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakadha. Hii aya haikuteremka hivi, masahaba wameichafua. Wanasema Jibril aliteremka nayo ikiwa inasomeka hivi, naisoma wanavyoitakidi Mashia, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ala abdina man? Ala abdina fi Ali fa'tu bi suratin min mithlihi. Usulul Kafi zimetajwa hizi habari kwa aya hii ilikuwa inasomeka hivyo, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi aliyin fa'tu bi sura, yani kama mnashaka juu ya kile tulichomteremshia Muhammad kuhusiana na mja wetu Ali, kuhusiana na Ali. Kwa hiyo anasema masahaba kwa gere walilokuwa nalo dhidi ya Ali wakafuta kile kipengele fi Ali. Wapi na wapi? Huo ni mfano. Nitafute mfano mwingine kwa haraka haraka ule ambao tutauelewa. Kauli Allah azza wa jalla katika suratul Ahzab aya 71, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, atakayemtii Allah na mtumewe amefuzu, amefaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa. Wanasema aya hii haikuwa hivi. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi: waman yuti llaha wa rasulahu fi wilayati Ali wal a'immati min ba'di faqad faza fawzan adhima. Yani atakayemtii Allah na mtumewe kuhusiana na uongozi wa Ali na viongozi baada yake, huyu amefuzu kulikokuwa kukubwa. Kwa hiyo wao wakaongeza Ali na wale maimamu 12. Wanaamini kwamba hivi vipengele vimefutwa sababu vilikuwa vinawapendelea ahlu albayt. Lakini pia zaidi ya hapo, Mashia kwenye tafsiri yao pia wanatafsiri kwa namna tofauti tofauti kabisa. Wamejitenga mno kwenye tafsiri, na tafsiri yao ni kwa ajili ya kuwatetea tu Ahlul Bait zuran wa kadhib. Mfano, nitataja baadhi ya aya na tafsiri zao wanazofasiri. Katika suratul Fatiha tunaisoma kauli Allah azza wa jalla, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, si ndio? Hii tafsiri yake iko wazi kabisa. Wao wakasema maana ya na muradi wa siratul mustaqim ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu.
Na wakataja nukuu kutoka kwenye tafsiri ya Al-Qummi kutoka kwa Abdullahi, anasema as-siratul mustaqim huwa amirul mu'minin wa ma'rifatul imam, kwamba tuongoze njia iliyonyooka ya kumtambua Ali na kumkubali Ali, ndio maana yake wanasema. Kwa hiyo njia iliyonyooka ni kumfuata Ali, kumkubali Ali, kukubali uongozi na utawala wa Ali ibn Abi Talib, dhulman wa zuran. Ajabu zaidi kauli Allah azza wa jalla, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah haoni haya kupiga mfano wa mbu na kile kilichopo chini yake kwenye udogo. Wakasema mbu maana yake hapa ni Ali ibn Abi Talib, fama fawqaha, cha juu yake ni Mtume alayhi salatu wassalam. Mfano wa mbu yani mfano wa Ali, kilichopo juu ya mbu ni Mtume alayhi salatu wassalam. Yani tafsiri ambazo akili ya kawaida inakataa kabisa. Yani kwa nini mbu awe Ali? Kwa nini Ali atajwe kama mbu? Kilikosekana kitu kingine kizuri cha kutajwa, atajwe mbu alafu awe anakusudiwa Ali. Tilka idhan qismatun dhiza. Huu ni mgawanyo uliokuwa na dhulma kubwa. Tayib, ngoja nitafute zile sura za chini chini hizi ambazo tunazijua angalau juzu amma huko. Watini wazaituni wa turi sinin. Tunajua hii sura sote. Allah ameapa kwa tini na zaituni na mlima wa Sinai huko Turi Sinin. Sasa hii miamba ya Kishia inasema tini na zaituni ni matunda yanajulikana, matini na mazaituni. Japo mazaituni sio haya mazaituni njano haya, ama zaituni ya mwetu, mazaituni pori sio haya, ziko zaituni kama zaituni, japo haya pia yanaitwa mazaituni. Wao wakasema atinu wa zaituni al-Hasan wal Husain, Hasan na Hussein. Kwa hiyo Allah aliposema watini wa zaitun, na hapa kwa tini na zaituni, maana na hapa kwa Hasan na Hussein. Sasa kwa nini Allah asiseme tu wal Hasan wal Hussein, akasema watini wa zaitun, alafu iwe ndio Hasan na Hussein? Na hii sura imeteremka hawa wawili hawajazaliwa. Watini wa zaituni imeteremka Makka, hawa wamekwenda kuzaliwa Madina huko, Hasan na Hussein. Haingii akilini. Waturi Sinin, Allah anaapa kwa huo mlima wa Sinin. Wakasema mlima huu maana yake ni Ali ibn Abi Talib. Haya maneno yametajwa kwenye kitabu cha tafsiri cha Kishia cha mwanazuoni wao Hashim al-Bahrani kwenye kitabu Al-Burhan fi tafsiri al-Quran juzuu ya 30 ukurasa wa 477. Kama hamwamini kaangalieni mashia kwenye vitabu vyenu hivi. Je, na nyinyi mnafasiri hivyo kwamba watini wa zaituni al-Hasan al-Hussein wa turi Sinin Ali ibn Abi Talib? Hii tafsiri ndiyo, hii tafsiri sio. Hii ni baadhi ya mifano kuona jinsi gani itikadi ya mashia ilivyo kuhusiana na kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Linakuja swali muhimu sana hapa. Sasa kwa nini wanatumia hii Qur'an ambayo wanaamini imekosewa namna hiyo, imeharibiwa namna hiyo? Wanaamini imeharibiwa kwa kuondoshwa baadhi ya sura, wanaamini imeharibiwa kwa kuondoshwa baadhi ya maneno, lakini jinsi wanavyoitafsiri Qur'an ni tafsiri sio. Kwa nini waendelee kuitumia hii? Kuna dharura gani? Wanazuoni wenyewe wa Kishia wanajibu hili swali. Ni'matullah al-Jazairi kwenye kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya juzuu ya pili ukurasa 360 anasema روي أنهم في الأخبار عليهم السلام أمروا شيعتهم بقراءة هذا الموجود من القرآن في الصلاة وغيرها والعمل بأحكامه حتى يظهر مولانا صاحب الزمان فيرتفع هذا القرآن من أيدي الناس إلى السماء ويخرج القرآن الذي ألفه أمير المؤمنين عليه السلام فيقرأ ويعمل بأحكامه. Haya maneno yapo kwenye kitabu kikubwa Al-Anwaru an-Nu'maniyya juzuu ya pili ukurasa wa 360, na maana yake anasema imepokewa kutoka kwa viongozi wetu kuwa wametoa maelekezo kwa wafuasi wao wasome hii Qur'ani iliyopo kwenye sala na mambo mengine, wasifanyie kazi hukumu zake mpaka atakapokuja yule kiongozi wetu Muhammad ibn Hassan al-Askari ambaye ni al-Mahdi al-Muntadhar. Huyo atakapokuja hii Qur'ani itapazwa, itainuliwa, itaondoka mikononi mwa watu. Atakuja na ile Qur'ani iliyoandikwa na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, itasomwa na itafanyiwa kazi hukumu zake.
Kwa hiyo hii wanatumia katika mlango wa dharura tu, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Yaani hii iliyopo wanatumia kama matumizi ya mchanga pale unapokosa maji. Nyinyi mliopeleka watoto wenu Mashia, hebu fuatilieni jamani, ili muamue kwamba waendelee huko au wabaki. Hamjawapeleka ili wapate pipi, labda wanunuliwe nguo za sikukuu, viatu. Si mmewapeleka wakasome dini? Fuatilieni dini mnayotaka watoto wenu wasome, ndio hiyo. Na katika vitu vinavyoharibu sana jamii ni aina ya taaluma ambayo jamii inapata. Maana wasomi ndio watu wanaotegemewa katika jamii. Ikiwa akili zao zimeshaharibiwa, wataleta uharibifu juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo si mahala sahihi kabisa kupeleka mtoto. Lakini kama huelewi, husikii, umempeleka, fuatilia ujue anachokisoma. Maana mwisho wa siku utakuja kuona vitu ustaajabu, ushangae. Hivi sisi hatuamini kuwa Qur'ani imetimia? Tunaamini hivyo. Tunaamini hii Qur'ani tuliyonayo ndiyo Qur'ani ya sawa, imekamilika, imetimia, ndiyo aliyoisoma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikahifadhiwa na masahaba zake, umma kwa umma ukaendelea kufundishana mpaka leo, na sisi tunaijua, hakuna kilichobadilika wala kuongezeka. Na Mtume alionywa alayhi salatu wassalam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu. Aiwa. Mtume kaambia ule wako uongeze au upunguze, tutakushikisha adabu. Mtume huyo ambaye alikuwa anateremshiwa Qur'an, kaipokea kama alivyopewa, akaifundisha kama alivyofundishwa alayhi salatu wasalam. Lakini hawa jamaa wanasema hapana. Kwa hiyo kumbe hii Qur'ani tulionayo hivi sasa wanaitumia ni mbabi dharura, katika mlango wa dharura, lakini hawaamini kuwa Qur'ani hii ni Qur'ani iliyo sawa, iliyo sahihi. Nimezungumza haya machache na huenda kesho tukapata wasaa mwingine, labda baada alfajiri, angalau tuone baadhi ya mambo ambayo Mashia wanafanana na Mayahudi, sababu Uyahudi ndio chimbuko la Mashia. Naamini tutakuwa tumesikia sana itikadi yao kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baadhi ya itikadi zao kama vile taqiya, baadhi ya itikadi zao kuhusiana na Al-Hajar al-Aswad, baadhi ya itikadi zao kuhusiana na baadhi ya mambo kama vile nikahul mut'a na mambo mengine machafu machafu ambayo hayastahiki kutajwa sehemu hii. Tunaeleza haya ili Muislamu azinduke, asighurike na dhahiri ya kitu vile kinavyoonekana. Na wallahi haikuwa juu yetu isipokuwa kufikisha, na tunaozungumza nao wanaelewa, wanaweza kuyapima mambo. Tunakupa ujumbe huu, changanya na uelewa wako na akili yako, alafu fanya maamuzi, utajua kwamba hii ni sawa au si sawa. Leo insha Allah taala tukomee hapa. Kesho tukipata fursa nyingine tutaongezea nukta nyingine mbili tatu. Linakuna ala bayinatin min al-amr liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Ifike wakati atakayeamua kwenda huko kaamua tu, lakini kashajua ukweli ukoje, na atakayeamua kutoka itakuwa ndio sawa, lakini ataamua baada ya kuwa ameshajua kwamba huku sio sehemu sahihi. Ushia sio kitu kizuri wala sio kitu sahihi, na vizuri zaidi tunatumia vitabu vyao. Na jamani, watu kuzungumzia itikadi kwa mujibu wa maandiko ni jambo lililo wazi, na wao wakitaka watuzungumzie sisi kwa mujibu wa vitabu vyetu, mlango uko wazi, wala hatutabisha sisi. Waseme nyinyi Ahlus Sunna wal Jamaa mnaitakidi 1 2 3 ambapo sio sawa, kasema shekhe wenu fulani kwenye kitabu fulani. Tuwe huru kwenye hili, na mlango huo uko wazi, haujawahi kufungwa. Na haya ni mambo ya kidini jamani, asiyehusika asiingie tafadhali. Sawa sawa, tunayasema haya kwa usalama wa dini yetu na imani yetu, na atakapokuja yoyote anayetaka kuchezea imani zetu hatuwezi kunyamaza. Na hii ndiyo maana ya amani. Amani inaanzia kwenye imani kabla ya kwenda kwenye vitu vingine. Patakuwa na amani inapochezewa imani ya mtu? Kuna amani kweli? Hakuna. Aje mtu tu aanze kusema vibaya Uislamu, kuharibu Uislamu, hatuwezi kunyamaza maadamu tuna vinywa vya kusema, tutasema.
Sasa ikionekana huyu anayetetea Uislamu anavunja amani, ionekane kama huyu anayeutukana havunji amani, anayetetea anavunja amani, ambapo sio mizani ya sawa, ionekane hivyo, lakini si sababu ya kunyamaza. Lazima haki ibainishwe, na huu ni wajibu wetu. Hidayah inatoka kwa Allah. Allah humuongoza amtakaye, humwandikia kupotea amtakaye, lakini juu ya mtume ilikuwa ni kufikisha. In alaika illa albalagh, juu yako ni kufikisha tu, fikisha. Kwa tufikishe na sisi tubainishe, hata tunapokaa na marafiki zetu ambao wamemili huko, wamepeleka watoto wao huko, tuwafikishie kwamba kwenye ushia kuna lipi lilokuvutia la sawa. Na huu ndio ushia wenyewe, huenda watu wameufuata kwa sababu hawajui, lakini haya tunayosema yamesemwa na wanazuoni wao na viongozi wao na mashekhe zao, yapo kwenye vitabu vyao. Tunamwomba Allah tujalie katika wale wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo sawa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Jazakumullahu khaira.